Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Wakati tukielekea ukingoni mwa msimu wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa mwaka huu wa 2020 2021 na tunamalizia ligi yetu kabisa, ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaziaga timu ambazo walikuwa wanachezea wanakwenda kuchezea timu nyingine, na kuna baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa kupitia vilabu vinavyoshiriki ligi ya Vodacom Tanzania kwa maandalizi ya msimu ujao, nikimaanisha msimu wa 2021 2022. Miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuonyesha mchango mkubwa katika ligi ya Vodacom Tanzania na wakiwa wamevitumikia vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania na vilabu ambavyo ni watani wa jadi, yani amechezea Simba, amechezea Yanga, amechezea Yanga, amechezea Simba, basi naweza nikamtaja ni Haruna Nikizimana Niyonzima. Haruna Nikizimana Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechezea Simba katika vipindi tofauti tofauti, wamechezea Yanga katika vipindi tofauti tofauti, so wana uzoefu na ligi ya Vodacom Tanzania kwa kuchezea vilabu vikubwa Simba na Yanga. Kuna muda alikuwa Yanga akaenda Simba, akatoka Simba akaenda Yanga. Sasa safari yake ya mwisho naweza nikasema kwamba ilikuwa ni Yanga na ndiyo safari ambayo anakwenda kumaliza nayo siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu 2021, ambapo Yanga Sports Club inakwenda kucheza mchezo wa 33 dhidi ya EFFC, timu ambayo iko katika mstari mwekundu. Timu ambayo iko katika mstari mwekundu huenda ikashuka daraja au ikijinasua basi itacheza playoff. Ni mchezo ambao itakuwa ni siku ya kumuaga rasmi Niyonzima. Niyonzima anaondoka Yanga, haijulikani atakwenda timu gani, lakini Niyonzima anaondoka Yanga. Niyonzima nikukumbushe kwamba msimu 2018 2019 alikuwa ndani ya Simba, ambapo Simba waliweza kufika robo finali ya kombe la klabu bingwa Afrika. Nakumbuka kipindi hicho Haruna Niyonzima assist yake iliwezesha Simba kuweza kushinda AS Vita kwa magoli 2, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya Simba wafanye vizuri kimataifa kuingia katika robo finali ya kombe hilo. Na msimu huu Simba wameingia robo finali ya kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya pili. So kwa mara ya kwanza Niyonzima naye alikuwa katika kikosi cha Simba. Mara baada ya hapo Haruna Niyonzima aliweza kutimkia katika timu za huko nchini Rwanda kwao, na mara baada ya hapo tukaja kushuhudia katika msimu huu Haruna Niyonzima akaibukia tena ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Tukitaja miongoni mwa viungo mafundi, basi tunaweza kumuita Haruna Nikizimana Niyonzima, baba mzazi Haruna. Nadhani tunafahamu kile ambacho huwa anakisema au anakitaja Baraka Addison Mpenja anapotaja jina la Haruna Nikizimana Niyonzima, akitaja baba mzazi. So naweza kusema kwamba mchango wa Haruna Niyonzima ndani ya klabu ya Yanga lakini pia katika ligi ya Vodacom Tanzania ni mchango mkubwa sana, lakini safari yake ameamua iishie hapo, nikimaanisha kwamba ameamua aondoke ndani ya Yanga Sports Club. So mchezo huo wa Yanga dhidi ya EF tarehe 15 itakuwa ni siku ambayo rasmi Yanga Sports Club wanaagana na Haruna Niyonzima. Naweza nikasema kwamba ni jambo zuri na ni jambo la faraja. Mchezaji anatoka timu moja anaenda timu nyingine, au anaamua tu kuachana na timu hiyo, anakwenda kwa kupongezwa na mashabiki, anakwenda kwa kuagana vizuri na viongozi. Sio kama wale wachezaji wengine anatoka timu moja anakwenda timu nyingine, au anaondoka katika timu moja anaacha mpira, anaondoka kwa kashfa na maneno. So niseme kwamba Haruna Niyonzima kuondoka Yanga tena kwamba anakwenda kuagwa ni kitu ambacho kitakuwa ni cha faraja. Nadhani mashabiki wengi wa Yanga wataukumbuka mchango wake wa soka na kile ambacho amekifanya kwa msimu huu wa 2020 2021. Ni Haruna Nikizimana Niyonzima. Je, kuondoka kwa Haruna Niyonzima ndani ya Yanga, we kama shabiki wa Yanga, Azam, Simba na Mungo na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania, unahisi litakuwa ni pengo kubwa na unalipi kupitia habari hii? Share maoni yako kwenye comment, comment section. See you next. Bye bye.